Hi guys, welcome back to the Ivano TV. So guys, mambo imechemka kabisa Saudi Arabia. Sasa kuna hii story ya Sara. Sara ni nani? Sara alikuwa kemboi mwenye aliuliwa na rafiki yake ambaye anaitwa Vivian. Huyu mwenye anadance hapa, huyu ndio anaitwa Vivian. Ndio aliweza kuua Sara. Sasa mambo imechimbuka kabisa Saudi Arabia, Jeddah. Inasemekana mkubwa wa madalala na makemboi anaitwa Faridahuhi Kenya ama Faridahuhi K. Huyu mwenye mnamuona hapa kwa screen ndio anaitwa Faridahuhi Kenya, mkubwa wa maistiraha, mkubwa wa makemboi na madalala, na ni Mkenya. Inasemekana amekaa Saudi Arabia miaka 12. Guys, niliwaambia tuko na group ya online media, ya Gulf Online Media, na imejaa makemboi na imejaa madalala, na wanasema zile vitu zinaendelea huko nje. Wanasema wao ndio wamekuwa wakiuana, yaani Wakenya kwa Wakenya ndio wamekuwa wakiuana hapa Saudi Arabia, sio Waarabu. Hey. Yaani ile mambo iko hapo kwa hiyo group mpaka we mwenyewe unaanza kulia, my dear. So ilikuwa siku ya istiraha ambapo akina Sara walienda kwa istiraha, sijui walikuwa wameenda kwa bashi ya nani. Hii video yenye mnaona hapa ni akina Sara. Hii video ni akina Sara wakidance. So nataka uniambie hii video iko hapa, muniambie kama Sara alikuwa anakaa mtu mwenye anakufa. Okay guys, Sara hiyo siku alipatikana kama anatoa mapofu na bado damu, na ilisemekana alikuwa amekunywa. Leave alone kukunywa, ni nini ilimuua? So guys, sisi tuko hapa Gulf Online Media, tuko hapa kufunika aibu zingine zingine, lakini nyinyi hamtaki tukifunika. Like hiyo group, hata kuna video zingine hatuwezi wapostia, video chafu kabisa za Wakenya. Ukiangalia hii video iko hapa, hawa ni Wakenya peke yake. Makemboi wale wadogo, makemboi wale majedida. Hapa hakuna dalala, ni makemboi tupu. Sasa huyu mwenye mnaona hapa chini ndio anawasimamia. Sasa ndio mkubwa wa madalala na makemboi na anaitwa Farida. Nimewaambia huyu dem tulitumiwa mpaka picha akiwa Jedid vile alikuwa mdogo. Saa hii amekuwa jitu la mtu, ni mkubwa kabisa. We, sasa guys, ile kitu ina nini? Hii video mnaona hapa, si nimewaambia ni ya makemboi. Na ukiangalia hii video vizuri, hakuna kemboi anataka kuangalia kamera. Unacheki? So guys, tumeambiwa kila kitu. Yaani tumeambiwa mpaka vile wao huwa wanamaliza mtu. Unajua sisi we have been doing some investigation vile tunaweza kufunika hizi aibu aibu. Lakini hawataki. Na guys, ukiangalia makemboi wengine na madalala wenye wamekufa, wanapatikananga tu kama wameanguka. Unaonanga tu wametuma kwa picha kwa magroups kama mtu ameanguka ati amekufa, alikuwa na shida ya roho, alikuwa na kifafa, eh? Lakini tumeambiwa most of them guys, kuna watu wenye wanalipua mambo pale. We can't even mention their name for their security. Na msiniulize ni nani alitutumia hizi video, hizi picha. Mambo imeharibika. Sijui ni spirit za watu zinawa aunt ama sijui ni nini. Sasa nasikia tumeambiwa kuna Miss Jida. Bado mkubwa wa hapa Jida. Unaona? Yaani Miss Jida, yaani nimesikia Wakenya wametawala hapa Saudi Arabia na umalaya, na wenye wanakufa sana wanakufanga wakifanya abortion ama wakipigania wanaume Maybe mtu akijulikana umechukua, kama we ni kemboi ama dalala, ukijulikana tu umechukua mwanaume wa mtu, munaendanga tu istiraha, na kuna wale wako na connection ya kuweka pombe sijui sumu. Na sasa my question is, kama ni pombe ndio inafanya Wakenya wetu wakufie hapa Saudi Arabia. Guys, nataka mcomment at the comment section muniambie jinsi ya kustopisha hiyo pombe hapa Saudi Arabia. At least tupunguze vifo vya makemboi. Kwa sababu wamekufa vibaya. If at all you guys you can remember the story of Jamal, kina Sheila na kina Masi. Sheila mwenye alichomanga akina Jamal, hata saa hii Jamal anaozea jela, mkono ishaharibika, eh? Babake anashinda kulia kwa mitandao. Na ni sheria ya Saudi Arabia ilisema afungwe mpaka kifo. Sheila na yeye mlisikia alinyongwa. Yaani nimesikia sasa huyo dalala mwenye anaitwa Farida Kenya, yeye ndio anatawala Saudi Arabia mzima. Yeye ndio msimamizi wa maistiraha, yeye ndio mkubwa wa makemboi. Amekaa hapa 12 years hajawahi enda nyumbani. Kitaka kwenda Dammam, Jazan, Albaha, Riyadh. Yaani yeye ndio msimamizi wa kila kitu. So guys, sisi tumeambiwa watu wanakufa huko nje wakifanya abortion na kuwekeana sumu. Hiyo mbili tu, kuwekeana sumu, na sumu inaekangwa kwa nini? Kwa pombe. Na sasa mimi swali langu ni, jamani, mbona uue mtu? Mbona hata kama mtu amefanya nini, mbona uue mtu bure? Huyo mtu wakati ambao unamuua, hata kama ni kemboi ama hata kama ni dalala. Yes, I know ni illegal kukaa hapa. Lakini sasa mbona uue mtu wakati ambao kwao yeye ndio tegemeo? Ako na watoto Kenya. Remember kemboi ama dalala wanakaa hapa sana bila kwenda nyumbani. So wakati ambao unamuua, watoto wanaachwa wakihangaika, watoto wanakuwa mayatima, wazazi wanabaki wakilia, sisters and brothers wanabaki wakilia. Hiyo space yenye huyo mwenye umemuua ameacha itazibwa na nani? Is it must umuue? Si hata mumupige. Mumupige ama mkuwe na kikao ya guidance and counseling. Nyinyi makemboi na madalala, najua mko na akili. Mnaweza kuwa na kikosi cha guidance and counseling. Kama mtu amefanya tabia mbaya, mnamuita, mnamkalisha chini, mnampea guidance and counseling. Kama mtu amekosea mahali, mnamuita, mnampea guidance and counseling. Unajua sasa mambo imeanza kuchimbuka kwa sababu tutawaanika kabisa. Imagine munaharibia wale makemboi na madalala wenye wako innocent. Si tu unawaambia kwa hiyo group, mimi najua watu wengi sana. Dalala na makemboi, they are very innocent. Haujawahi waona kwa vituko, haujawahi waona wakivuta bangi ama wakilewa, ama wakiwa kwa madrama. Na sasa mimi nataka kuuliza, by the way, congratulations mwenye huwa anachukua hizi video. Kwanza ametusaidia sana sana. Unajua hata mtu najua mumeshtuka mnasema we hawa wamejulia wapi? Nimewaambia tuko na group ya online, Gulf Online Media. Na makemboi na madalala ndio walituita hapo. Na sisi tukakataa hii maneno, wakatuambia hapana. Msipofanya hivi, Wakenya wetu wataishia hapa Saudi. Kila siku miili itakuwa inapelekwa Kenya ama miili imagine mpaka nimesikia kuna wengine wanarushwa nini kwa forest, kwa zinaitangwa aje kwa forest, hizi forest za huku kwa vichaka za huku Saudi. Yaani the story was so traumatizing. Unajua sisi tulikuwa tumekataa, lakini bado wakatupigia kwa Google Meet, wakatuambia tafadhali kujeni. Ni vile we can't mention their name. Yaani ni kama spirit za watu wenye wameua zimeanza kuwasumbua kabisa kabisa. I won't mention their name. Na guys, Acheni tumalizie hapa, we will be back again.